JEMEDARI Saidi baada ya mchezaji wa Young Africans DICKSON JOB beki kitasa, wao wanamuita Big Brain Defender BBD, kutojumuisha kwenye kikosi cha Taifa Stars ambacho kitakwenda Azerbaijan kucheza michezo ya FIFA Series. JEMEDARI anasema kumsaidia DICKSON JOB ni kumweleza pale alipokosea na sio kumtetea kwenye makosa ya wazi. Kumweleza mtu makosa yake haimaanishi humpendi kama wengi wanavyodhani, ila unamuweka kwenye njia sahihi. Kukataa kucheza mechi ya Taifa Stars tena kwenye mashindano na upo camp ni usaliti wa hali ya juu. Lakini pia mzee wa Jambia Wilson Oruma yeye alisema ya kwamba DICKSON JOB anapaswa kushukuru Mungu hadi hivi sasa hajafungiwa na shirikisho la mpira wa miguu kuichezea Taifa Stars. Lakini alichofanya kukataa kucheza mechi muhimu ya AFCON dhidi ya Congo DR huku tayari akiwa ameshachukua posho ambayo ni kutokana na kodi za Watanzania ni usaliti. Je, kwa hawa wachambuzi wawili wa soka la Tanzania unaungana nao kusema ya kwamba kitendo ambacho alikifanya DICKSON JOB, ikiwa taarifa za awali zinasema alikataa kucheza full beki wa pembeni kwa sababu yeye ni beki wa kati, ndipo kocha akaamua kumwacha kwenye mchezo wa Kongo na kumweka Lusajo Mwaikenda wa Azam FC. DICKSON JOB alikuwa sahihi kukataa kucheza beki wa pembeni huku yeye ni mchezaji wa beki wa kati, licha kuwa baada ya hapo ndipo baada ya kikosi kilichokuja kuitwa sasa ndipo akaachwa DICKSON JOB kwenye mjumuisho wa kikosi cha timu ya Taifa Stars wachezaji 23. Ndipo haya yote yanakuja, wanasema wachambuzi hawa wawili kwamba ni usaliti kwa DICKSON JOB kukataa kuichezea timu ya taifa Tanzania, na anapaswa kushukuru hadi hivi sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF hawajamfungia kuichezea timu ya taifa Tanzania.